Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Global TV Online? Jina langu naitwa Imelda Mtema. Leo nimepata nafasi ya kuzungumza na mchekeshaji maarufu na ukiangalia tu komedi yake kidogo lazima mbavu zako uzishike. Anaitwa Mkali Wenu. Tuko naye hapa, tunaenda kuzungumza naye mambo mawili matatu, kazi zake na vitu vingine ambavyo naamini ukivisikia basi utakuwa umefarijika, utakuwa umemjua zaidi Mkali Wenu. Mambo kaka?
Poa madam, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Safi kabisa.
Unaendeleaje?
Alhamdulillah.
Swahum
Ipo.
Maana nikasema Mkali Wenu bwana, kuna hivi kazi zake anazozifanya fanya za video hii. Maana kuna mwingine unafanya kazi ya mtu ya video mpaka kwanza huyu atafutu kweli. Hebu niambie kwanza hiyo, au kutani na nani fulani hivi? Mishemishe hapa na pale, mtu anakuita na kunini. Maana kuna mmoja aliona akajaa na Harmonize akasema huyu sasa huku tena anapoenda huko.
Of course, ile mimi nafahamu ni comedian, mimi ni mchekeshaji. Yaani sio wachekeshaji wengi tunaga mipaka, tufanye vyote ila tusimtusi tu mtu. Maso vile ninavyofanya nafanya ndo for fun, sifanyi kwa sababu ya kumdhihaki mtu au nini. Wengine sometimes wananifuata, wanaongea tukiongea kimsha siku mimi nawaelewesha, wanaelewa bwana hivi na hivi, na wengine wanapiga sasa simu, da Mkali nifanyie basi hivi. Kwa sababu ikifanya watu wanakuwa wanazipenda zile.
Na hiki ulikifikiria nini mpaka ukaamua kufanya hivi?
Mama njaa tu hizi, ukiwa na njaa inabidi uwe mbunifu kwa sababu mtu mfupi ndo kagundua ngazi. Kwa hiyo njaa zikizidi lazima uwe.
Niambie sasa katika mambo kabisa ya uigizaji unaendeleaje? Unaionaje sanaa yetu inaenda vizuri kama vile ambavyo ilikuwa inaenda? Na kwa upande wako, sababu unajua kuna kipindi ulitoka sehemu fulani ukaamua kujitegemea.
Yeah.
Wewe toka umetoka na umeamua kujitegemea, maisha ya kujitegemea na maisha ya kuajiriwa ni nini, kuna utofauti gani hapa?
Kiukweli nisiwe mwongo, mimi niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kabla sijawa mchekeshaji na baada ya kuwa mchekeshaji kuna tofauti wa maisha. Nilivyokuwa sio mchekeshaji sikuwa napata riziki kama ambayo napata leo. Kidogo riziki alhamdulillah imekuwa kubwa, yani maradufu, yani zaidi tofauti na nilivyokuwa kabla sijawa Mkali Wenu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu sijui, sitaki kuzungumzia ilivyokuwa awali kwa sababu sikuwa maarufu wala sikuwa mchekeshaji. Lakini mimi najizungumza mimi binafsi, baada ya kuwa mchekeshaji alhamdulillah nimepata riziki, nafanya maisha yangu, naishi na drive, yani hivyo iko namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo siwezi kusema da zamani sana nilikuwa nilipe sasa hivi nalipa. Na mimi tangu niingie nilivyo kwanza kuwa maarufu tu nimebadilisha mfumo mzima wa maisha yangu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli kabisa. Lakini pia kutoka Timamu na hapa nilipokuwa kwa hiyo kuna tofauti kwa sababu nilipokuwa Timamu kule mara nyingi umaarufu ulikuwa unazidi kuliko kipato, lakini sasa hivi niko peke yangu nafanya shughuli zangu. Alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu. Kipato changu kinaendana na riziki yangu, naishi maisha yangu. Ya, lakini pia sasa hivi nipo chini ya management ya Akida, tuna survive hivyo hivyo. Kwa Mungu anasaidia kiukweli kabisa. Siwezi kusema kwamba maisha ni magumu tofauti na zamani, no, nitakuwa nakufuru Mwenyezi Mungu.
Na Mkali, una familia? Nikimaanisha mke, mtoto.
Na mimi sina mke wala sina mtoto.
Kwa hiyo bado wewe msela.
Mimi bado msela, sina mke, sijaoa, sijawahi kuwa na mwanamke wala.
Umekutanaje na Harmorapa? Maana nikaona sasa kuna mkatengeneza bondi fulani ambayo iliendana na naona mara nyingi nikikutana nao mitaani mko pamoja.
Harmorapa, yani mimi Harmorapa ni mshikaji wangu ambaye mimi hapa nilitokea kumkubali na kumpenda ni kutokana na wale watu wanavyomchukulia. Unajua hata alivyoanza kipindi kile, mtu kama Mzee Yobo alikuwa anamuita sijui nyani nyani hivi na hivi, alivyokuwa anamdhihaki vile kipindi kile. Of course mimi nilikuwa najisikia vibaya kikweli kabisa kwa sababu mimi sipendagi sana kuona yani mtu anakandamiza au anadidimiza au unajua sipendagi hivyo. Kwa Harmorapa kajaribu sana kumweka kipaumbele, sometimes mimi namtania, lakini baada ya kujua okay kumbe Harmorapa ana udhaifu fulani kwa sababu Harmorapa ni mpole hivi unajua. Kwa mara nyingi mimi nakuwa napenda sana kumshauri katika positive ways. Namshauri katika positive ways kwa sababu mtu ambaye anakaa karibu na Harmorapa atajua tu na mapungufu fulani ambayo anayo, upole, unyonge, sio muongeaji, umeona vile tofauti na mimi. Mimi sio mpole kiukweli. Kwa hiyo sometimes inakuwa nipo kipaumbele sana kwa sababu vitu vingi anafanya namshauri. Hata ili bwana ukifanya hivi, naambia kabisa ukifanya hivi matokeo yake yatakuwa ile. Kwa hiyo kama unataka kufanya basi fanya. Lakini usipofanya hivi matokeo yake yanakuwa hivi, hivi na hivi, umeona? Sababu binadamu tunatofautiana upeo. Unajua binadamu tunatofautiana upeo. Upeo wako ya madam tofauti na mtu mwingine. Kwa hiyo kubwa tunajuana bwana, upeo wangu mimi tofauti na Harmorapa, upeo wa Harmorapa tofauti na mimi. Kwa hiyo mtu mwenye upeo mkubwa kuliko mwenzake anaweza akamshauri mwenzake vitu au akamsaidia kwa namna moja ama nyingine.
Unalizungumzaje sasa hili sakata ambalo lilimpata Harmorapa, na naona kweli na ulikuwa ni mstari wa mbele kupinga kile kitendo?
Of course yeah, kama nilivyokuambia mimi Sipendi sana kuona watu wanatumia udhaifu wa watu wengine kuwaonea, na kwa sio vizuri, haipendezi kidunia, hata kwa Mwenyezi Mungu pia na sio vizuri. Umeona bwana? So Harmorapa yeye ndo anajua husika kamili. Harmorapa sio chizi, yuko timamu. Kwa hiyo mpaka anasubutu kusema kwamba bwana mtoto wangu, na anapost hadi mapicha kipindi yuko na Amber Lulu, basi you never know, kwa sababu swala zima la mtoto ukweli husika wanajua wenyewe baba na mtoto. Kwa hiyo you never know kwa nini Harmorapa singesema mtoto labda walozindauka ndo mtoto wake, au kwa nini kasema Amber Lulu na ana ushahidi wa picha. Hapa ni mtu ambaye anadate muda mrefu, na inawezekana Amber Lulu alimsubirisha kama mtoto wako hivi hivyo, hatujui. Kwa hiyo mimi nikamuuliza mara tatu, bwana mtoto wako, sio mimi najiingiza afu na kwa sio vizuri bwana wangu. Kweli kweli, sawa. Kwa mimi nikamsupport kihivyo, lakini nijisikia vibaya kuona vile watu kama Boshen, sio Boshen alivyomfanya vile dogo, umeona hiyo ndio nilijisikia.
Sio abortion. Anaitwa abortion.
Umeona bwana. Vile vile nilijisikia vibaya, ndio maana nikaa mstari wa mbele, nikastop kufanya mambo yangu, sijashoot muda mrefu kwa sababu tu ya kuhakikisha dogo anakaa sawa, maisha mengine yanaenda.
Kwa hiyo kama maana inaonekana kama jambo la mtoto nao umelifurahia, yani kama ingekuwa ni mtoto wake unapenda.
Sana. Mimi sasa mimi sina mtoto, na ndugu yangu karibu sio na mtoto. Mimi napenda sana mtoto ila sijabahatika. Kwani kwa ndugu yangu damu yake anaipigania, na mimi mapenzi ambayo ninayo dhidi ya watoto, basi na mimi nakuwa namsupport, ndio maana hivyo.
Na mkali wenu mlikuwa pia kabla ya kuanza wewe mwenyewe mlikuwa mnafanya kazi na Ebitoke na mlikuwa mnapendeza sana. Na Ebitoke naye alitoka kule alipokuwa anafanya kazi na wewe umetoka. Kwa nini hamjawahi kufikia mkakaa mkakutana sasa mkafanya kitu?
Kwa sababu mimi nilivyotoka kwanza, nilivyotoka kule, unajua mtu ukitoka timamu unakuwa unatengenezewa sumu, is a hating kumchukia mtu aliyetoka. Kwanza kwa Ebitoke kwa sumu hivyo, lakini pia sasa hivi watu washasahau kama Mkali Wenu yupo kule zaidi ya miaka 3 sijui 4. Kwa hiyo hivyo kwa kila mtu kama move on, kwa sababu sio kila ambaye unakuwa naye unaweza kudumu naye milele, umeona. Kwa hiyo maisha lazima yaendelee.
Kwa hiyo sasa kama wewe kazi yako unafanya zaidi, unafanya kwenye simu, unafanya zaidi kwenye simu yako na maana kwenye mtandao wako wa Instagram.
Mimi nafanya YouTube, nafanya Instagram. Yeah, hivyo ndio sana sana.
Na pia unaweza kwenda kuchekesha sehemu yote, mtu anaweza akakuita ukafanya comedian.
Hizi shows nafanya sana. Nafanya sana sana.
Kuna siku moja wakati napita pita maeneo ya Coco Beach nilikuona uko na kundi kubwa la watu kama unaimba, mpaka nikaanza kujiuliza, ngataka nikufuate, nikasema ngoja ana siku yake ambao ndo leo.
Mi kitu ambacho watu wengi hawajui, mimi naimba sana, naimba sana, lakini pia naandikia wasanii wengi sana nyimbo. Yaani ni ukweli, wasanii wengi naandikia nyimbo, nawafundisha kuimba. Mara nyingi ni Coco Beach kule, mara nyingi naenda Coco Beach yani kila baada ya saa 10 nafundisha watu kuimba. Mimi nimefundisha watu wengi kuimba. Hata kipindi kile kwa Mkubwa Fella, wakina Moto Bendi kupenda kuwafundisha watu kuimba. Nimeandikia wasanii wengi akina Ben Poa, sijui akina Alikiba. Hata Harmorapa, yeah, Alikiba nimeandikia Mediocre ile.
Hadi Alikiba umemwandikia? Mediocre kumbe umeandika wewe?
Yes, Mediocre nimeandika mimi sana.
Na yeye mwenyewe alishawahi kuweka wazi.
Yeah, mwenyewe anajua Alikiba. Alikiba ni mshikaji wangu, anajua nimeandika Mediocre. Wasanii wengi nimeandikia, wengi. Wengi. Hata Ibra nyimbo nitachelewa, yani wengi, ila sipendagi sana kuongea mbele za watu, lakini mimi ni mwandishi mzuri, najua.
Hata Ibra nitachelewa ni nyimbo ambayo umeandika.
Yes.
Na kuna baadhi ya watu ambao wanajua, unajua kuna mtu anaweza kana kitu anafanya chini chini, lakini kumbe angeweza kukiweka wazi, watu wengi angemfuata na angeweza kupata pia riziki zaidi.
Ya mimi kiukweli kabisa mimi sio mwimbaji. Japo najua siku nikiamua kuimba kuna watu wanawezekana wakaniloga au wakaninunia kwa sababu nitabana riziki. Kwa sababu nyimbo ambayo nikiimba hata mwanangu hiyo melody kama Marioo, kwani usimpe Marioo? Sasa kama nikiimba kama Marioo kwa nitamsaulisha. Kwa hiyo naona mimi ngoja nibaki ni kwenye comedy. Kwa naogopa sana nitagombana na kina Marioo kwa sababu nyimbo ambayo Asante ya Marioo, ngoja nikupe nyimbo ambazo nimeandika hit. Asante ile ya Marioo nimeandika mimi, Inatosha Marioo nimeandika mimi. Umeona? Hata ile ya mama mi na ile sijaandika mimi, ila kabla ya nini alinipigia simu kali hivi vipi, nikamwambia sio hivyo. Hata kitikio kama Masia, nikamwambia kitikio kiimbwe hivi. Kwa ndo kitikio nikampa mimi, nikamrekebishia hapo. Ya hivyo ndo sana. Kwa mara nyingi mimi sana kwenye stick, kwenye music sio sana.
Ila kama kuna nyimbo ulitoa hapo katikati nyuma.
Yeah, nyimbo nyingi, kama kuna nyimbo moja inaitwa Nita Fall in Love. Ni pale niliimba sana serious. Ndio kuna watu wakaniambia da Enock Bella bwana mkali usifanye hivyo hivi na hivi bwana. Nikaanza nikamtisha Enock Bella, nikamwambia bwana mimi nataka niimbe serious. Da basi mkali kama unaimba mimi siwezi kukaa huku maana utanipita. Sasa hivi Enock Bella anafanya sana show Kongo, Burundi.
Huo ni uoga wangu, nilimtisha kidogo.
Kimbia.
Nikimbia.
Lakini nani mkali wenu, unajua kwa umri wako vijana kama kusema unasikia mtu akwambia mimi na watoto watatu na watoto wanne, lakini wanasema kwamba hata kusingiziwa una.
Mipango kweli. Sasa kama sio mtaalamu sana wa kutafuta mtoto, kwa hiyo siwezi kusema naye, no, sina mtoto kwa sababu mipango. Watu wengi tuna vijana wengi tunazaa kwa sababu mtu fulani kazaa, mwanangu mbona uzai wewe utakufa mapema, zile ndio zinaponza wengi. Mimi ningekonda, yani ukizaa stress, mama Harmorapa mtoto tu kile mwili unavaisha vile stress. So na sio vyema watoto wetu kuwazaa tukalea shida kwa shida kama wazazi wetu walivyotulea sisi. Hiyo inakuwa mbaya, lakini ni vyema mtoto unamzaa akiwa katika mazingira mazuri, akuzwe katika mazingira ya baba na mama, riziki zinapatikana vizuri, shule mzuri anasoma. Sasa wenyewe ndio bado tunapanga katika majumba ya watu. Sasa na leo itota inakuwa sio vizuri. Yaani sisi tumelelewa katika mazingira mabaya sana, hasa mimi binafsi ya kimakuzi. Nimelelewa kwa mama wa kambo. Sasa lazima nisifate mienendo ambayo wazazi wangu walinilea mimi, inakuwa haipendezi.
Na hata DM yako basi kwa maana mastaa kama unakuta DM asubuhi 50, mchana 50 kwako.
Yeah, of course hizo message zipo, lakini sasa kujua yupi sahihi na yupi mkweli ndo changamoto. Yaani msichana ambaye unakutana naye katika mitandao ya kijamii sio 100% wanakuwa wasichana sahihi, ila wasichana ambao unakutana naye live na hisia mioyo yenu unaona kabisa, na unajua kila mtu ana dream ya mwanamke ambaye anamhitaji. Sio kila mwanamke ambaye atakucheki DM unaweza kaa naye, hapana. Sasa kama hivyo utakuwa na wengi alafu haipendezi.
Mi Mkali wenu naomba nikushukuru sana, umenipa muda mzuri, tumezungumza mambo mazuri machache, lakini naamini mtazamaji wetu wa Global TV atakuwa amepata vitu viwili vitatu. Mi naomba nikushukuru sana.
Asante sana madam.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, kama unavyomuona mkali wenu, tumekuwa na muda mzuri, tumecheka, tumefurahi mambo mawili matatu, lakini mwisho wa siku kuna vitu ambavyo ulikuwa vifahamu umevijua. Mimi naomba nikushukuru sana, ulikuwa na mimi Melda Mtema, nyuma kamera niko na Asha. Endelea kutizama Global TV Online. Asante.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.